Meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally amewatoa hofu mashabiki wa timu hiyo kwa kusema kwamba timu yao iko salama licha ya vurugu zilizojitokeza uwanjani baada ya mchezo dhidi ya Al Ahli Tripoli uliopigwa jana huko Libya. Mchezo huo ambao ulimalizika kwa suluhu ulishuhudia vurugu za mashabiki wa Al Ahli Tripoli waliowarushia chupa wachezaji wa Simba pamoja na waamuzi. Ahmed alisema timu ililazimika kukaa uwanjani kwa takriban dakika 40 kabla ya kupanda basi kuelekea hotelini.
Na kwa nini vurugu hii? Ni kwa sababu hawajaridhishwa na matokeo ambayo wameyapata, na tafsiri yake ni kwamba wao wamejikatia tamaa, na ndio maana wanaweza wakafanya vurugu, licha kwamba kuna mechi ya marudiano still wana nafasi, lakini wamefanya vurugu kwa sababu wanaamini ya kwamba Benjamin Mkapa ndio mwisho wa hadithi yao.
Katika tukio la kushangaza, golikipa Aishi Manula alishambuliwa na mmoja wa maafisa usalama wakati timu ilipokuwa inatoka jukwani kuelekea vyumba vya kubadilishia nguo. Hata hivyo, Ahmed amethibitisha kwamba Manula hakupata madhara yoyote kutokana na tukio hilo. Simba inatarajia kuondoka leo kurejea Tanzania kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa marudiano utakaopigwa uwanja wa Benjamin Mkapa Jumapili ijayo.